Ambayo imekuwa ni wimbi kubwa linaloibuka. Niongelee kwenye upande wa ukatili dhidi ya watoto ambao ni wimbi kubwa linaloibuka sasa hivi kidunia. Sisi hapa tunawadhibiti watoto wanaingia asubuhi saa 12, wanatoka saa 12 jioni. Kwa hiyo watoto hao wako salama katika uangalizi wa kisheria katika masaa yote ya kazi. Baada ya hapo tunategemea jamii, kwa maana mzazi aendelee na ule ulinzi ambao tumeuanzisha sisi. Kwa hiyo hapa wako salama na tumefunga CCTV kamera. Mtaangalia kote kuna CCTV kamera ambazo zinaangalia kabisa watoto wanafanyiwa vitendo gani huku. Sisi katika kupambana nalo hilo Njombe tuko very serious, na nimpongeze mkurugenzi. Utaona hii utafikiri shule ni bure ukiangalia tu, kwa maana agizo la Mheshimiwa Rais limetekelezwa, lakini limepewa heshima na uzito wake. Kuwepo alisema Mheshimiwa Rais, watoto hawa mnashinda nao huku chini. Mkurugenzi, mkuu wa wilaya asimamie na mheshimiwa mkuu wa mkoa. Kifunguliwe kituo cha kulelea watoto, shule ya watoto wadogo. Shule ya watoto wadogo imefunguliwa kwa gharama za halmashauri. Kila kitu kimetengenezwa, imechorwa picha nzuri, yamewekwa magodoro, mablanketi watoto kulala, vimewekwa viti vya watoto kukaa pale. Naamini mmeshafika hapa kupaona, si ndio hivyo? Lakini
Pite wende sehemu ndogo.
cha kusikitisha, watoto tuliochukua data wa masoko haya mawili hapa na pale kwa mkulima ni watoto 100. Watoto walioko pale waliosajiliwa ni 70. Wanaoenda shule ni watoto 40. Kuna nini wakina mama? Kwa nini Njombe kila siku inaendelea kusemwa kwamba hatulei watoto vizuri? Tuko bize na kazi. Tumeona pale wanakula chakula shuleni, chakula kinazingatia lishe bora. Bado hutaki kupeleka mtoto wapi? Pale. Watoto wanalelewa, wanabadilishwa diapers, wanakaa wanapata muda wa kupumzika. Kwa nini tuwaweke watoto wetu katika mazingira ambayo baadaye yatawapatia udumavu? Kwa nini tuwaweke watoto mazingira ambayo yanakuwa hatarishi kwa wao kufanyiwa ukatili? Tumepewa nafasi, naomba tuitumie. Tunaelewana akina mama?
Kwa majina naitwa Kulthum Sadik, ni mkurugenzi wa Njombe Mji. Tunashukuru sana kwamba tumeweza kutekeleza agizo la Rais ambapo alikuja Njombe mji, mkoa wetu wa Njombe, na alitoa agizo alipotembelea hili soko letu, akawaona watoto wako kule chini na mama zao wanafanya biashara. Akatoa agizo kwamba halmashauri ya mji Njombe tutenge sehemu kwa ajili ya hao watoto ili kuweza kuwa wanaangaliwa asubuhi mpaka jioni, ambapo baadaye ifika jioni waweze kuondoka na wazazi wao. Kama sisi halmashauri tumeweza kulitekeleza katika sehemu yote ambayo mnaona maji ya kutaja macho jamani. Kama mnavyoona tuna watoto 3 na kuendelea mpaka miaka 4. Tumeweza kutenga, tuna vyumba viwili kama mnavyoona, wana sehemu ya kulala na waliweza kuitikia wamama na wamependezwa na hili jambo na wameshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuwafikiria na watoto wao wanakaa hapa, wanalelewa hapa, wanapata chakula asubuhi, wanapata uji, wanapata chakula cha mchana na cha jioni. Kwa hiyo tunashukuru sana tumeweza kulitekeleza.
Jina naitwa Dr. Yesaya Mwasigura, ni mganga mkuu halmashauri ya mji wa Njombe. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kutoa agizo kwamba kuwe na sehemu ya kuwalea hao watoto ambao mama zao au walezi wao wanafanya biashara. Na sisi na nichukue nafasi hii kwamba kwa kuagizwa na mkurugenzi tumelitekeleza, kuagizwa na mkuu wa wilaya pia tumelitekeleza kama watu wa afya. Kwa hiyo nimshukuru mkurugenzi wa halmashauri ya mji, nimshukuru mkuu wetu wa wilaya kwa sababu hii nafasi walisimamia na sisi tukafanya kwa eneo letu. Kwa tulichokifanya ni kuhakikisha watoto kwanza wanapata chakula ambacho kinafaa kwa lishe zao, sababu sisi tuna tatizo katika halmashauri yetu ya mji wa Njombe, sio halmashauri ya mji wa Njombe, lakini mkoa mzima, tatizo la udumavu na utapiamlo. Sasa hapa ni sehemu ambayo tutafanya kwa vitendo namna watoto wanavyoweza Kulishwa chakula kinachostahili kwa afya zao. Kupunguza kati ya mojawapo ya mikakati ya kupambana na udumavu na utapiamlo. Kwa hiyo watoto tutafanya kwa vitendo, wazazi wao au walezi wao pia watajifunza kutoka kwetu ni chakula gani watoto wanakula na namna watoto wanavyokuwa na afya zao, kwa sababu kwa kipindi ambacho wanalelewa nyumbani au wakati muda wa kutoka kwenda kukaa na wazazi wao, tuna muda pia wa kutoa elimu kwa wazazi wao ili zoezi hili liwe endelevu, ili pia waweze kuwalisha nini watoto wao kwa chakula kinachostahili. Hapo wanajifunza vitu vingi. Tumeokolea muda wa kupoteza kujakaa na watoto. Tumetengeneza sheria ya kutokaa na mtoto wakati tunafanya biashara, lakini pia
Kwa jina naitwa Jamila Liziwani, ni mfanyabiashara wa soko kuu kwenye kizimba cha Malimbichi kule kwenye nyanya. Toka siku ya kwanza nilipeleka mwanangu kule juu, hana shida yoyote, naenda kumnyonyesha. Nikipata muda naenda kumnyonyesha, kumbadilisha pampers, naenda kwenda kumchungulia muda wote, napandisha kule juu, anakula asubuhi, mchana, jioni. Asubuhi kuna uji, mchana kuna chakula, kuna matunda na kuna uji pia jioni. Na kila nikienda kumchungulia mwanangu hana shida yoyote. Na wasihi tu wamama wenzangu wahamasike kwenda kuwapeleka watoto kule juu, kwamba huku chini kuna mambo mengi, kuna baridi, kuna pilipili, wanakohoa vifua muda mwingi. Ni sawa biashara ngumu, hali mbaya, lakini tujipige pige hivyo hivyo tupeleke watoto wetu kule, wanakuwa sehemu salama, kuna joto, hakuna hali ya baridi kama huku chini.